Zoezi la sensa karibia lianze tena, lakini mimi na ushauri wangu ni mmoja tu, isiwe kama sensa nyingine tulizozoea zile zilizopita za zamani. Hebu fikiria, kwa mfano sensa ifanywe kwa mafungu. Ndiyo ifanywe kwa mafungu. Fungu la kwanza ianze sensa ya majambazi. Halafu inakuwa hivi, sikiliza. Majambazi wote wanatakiwa kufika kwenye vituo vya sensa. Tena msiseme majambazi mfike kwenye vituo. No, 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 no. Ndugu majambazi. Yes. Ili kusudi usiwatishe. Mnatoa tangazo zuri na mziki mzuri namna hii. Ndugu majambazi au ndugu zetu majambazi, mnatakiwa kufika katika vituo vyetu vya sensa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9 mchana, kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 5 Mei. Na ikibidi mtatoa vivutio mbalimbali. Jambazi wa kwanza kufika atapewa zawadi ya laptop ya halali. Halafu kutakuwa na lotari kwa majambazi wote, na washindi 10 wa kwanza watapata gari ya Toyota Land Cruiser. Zawadi hizo zitatolewa na mkuu wa polisi wa mkoa. Kwenye fomu sasa ya sensa, kama kawaida, kuna maswali. Una umri gani? Una watoto wangapi? Ulizaliwa wapi? Unakaa wapi? Na mengineo mengi tu. Unaona bwana. Halafu baada ya miezi 3 baada ya sensa panakuwa hakuna tena majambazi. Na majambazi wote hawaonekani tena mtaani, wako Segerea, Keko na kwingineko huko jela. Hizi ndio mbinu maalum za kuwasaidia polisi kumaliza tatizo la ujambazi. Na msiishie hapo tu, mnaweza kuwapata hata vibaka na kadhalika, watu wa aina hiyo. Na hene lolo.